Ndugu zangu za YouTube na wasalimu watazamaji unanitazamaga ku YouTube na wasalimia. Mungu awabariki. Narudia tena, naleta ujumbe. Mungu alinitumanaka msikuwe mna kosa kusikiliza ujumbe. Njo gisi Mungu anataka. Na ujumbe hauishaga, hauishagi. Mko mnasikiliza, msikilize vyenye Mungu alinitumanaka. Cha kwanza msikiliza neno la Mungu lenye nakuwa mimi naleta hapa kwa kamera. Kusikiliza neno la Mungu navyo ni vya lazima. Mjue chenye Mungu anataka mujue, na mtu hajuagi yote. Kusoma neno la Mungu ni kuendelea mpaka Yesu anarudi. Mbele ya kusema kitu, acha kwanza niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kunifikisha hii fasi Baba, na kuomba ushushe Roho Mtakatifu aniongoze maneno yenye nataka kusemea hapa. Mungu akuwe na kitu atafanya mu maroho za watu. Mungu nakuomba unisikilize na unisaidie, niwakie na wewe na hii fasi ibariki, na wenye tutakao kusikiliza hii maneno, Mungu awabarikie. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa mafupi nakuja kueleza ile neno Mungu alitumanaga tena. Juu naendelea kuwaambia tu mutubu na mupane cha kumi. Juu Mungu anasirika sana. Watu wapane cha kumi. Watu wapane cha kumi, na tena kila mtu ajitagase. Juu Mungu kwa anasema kama anakuja kupita pita mudunia, kuhangamiza wenye zambi na kupokeza wenye bali mtumikia mzuri. Bado Yesu hayarudia. Hivyo vitatangulia kwanza. Hivyo vitatangulia. Mungu anakuwa kuangamiza watu wenye zambi na kupokeza wenye bali mtumikia vya ukweli. Acha tusome mu maneno machache Luka 16. Lakini kitabu yangu nishawaambia kama hii Biblia yangu ni ya Kirundi. Nitakuwa nawaelezea kila siku. Hii Biblia yangu ni ya Kirundi. Na wewe hii maneno utasikiliza mu lugha yako Kiswahili. Njo wewe utasoma. Na mimi nataka nisome mwa Kirundi. Hii Biblia njo niko nayo ya Kirundi. Utasema Luka 16. Huyu Luka 16 akufunze na weye. Hii dunia sio yetu. Si wote tuko wageni. Na tuachane kuuana bure. Juu utaniua leo na wewe kesho na wewe utanifata. Hii dunia sio kwetu. Hapa kwenye tuko kulianza wengine. Na sisi tukakuya. Na sisi tutatokaga kukuya tena wengine. Sione sababu gani ya kuangamizana. Na sione kitu chenye kinaweza kukataza mtu kutubu. Wakati Mungu anasema sema mjitakase, mjitakase na kwa kuangamiza watu, na kwa kuangamiza watu. Wewe unagangana gangana kuzambi zako huko mtu gani wewe? Mungu atuhurumie. Mimi nitasema jinsi Mungu anitumana nifundishe watu, niwaelezee. Siseme sema unajua yote. Hakuna mwenye anajuaga yote. Kuko vyenye unanizidia na mimi kuko vyenye nakuzidia. Kuko vyenye unanizidia na mimi kuko vyenye unanizidia na mimi niko vyenye na mimi nakuzidia. Mungu atuhurumie. Sibazidie bibili. Mimi niko mgeni, niko mgeni. Lakini kuko na kitu chenye nawazidia. Ndugu zangu, acha tusome Luka 16. Mimi nitasoma mstari midogo, wewe utasema yote. Ukitaka kuelewa chenye nitaka kusema hapa. Lakini mimi nitasoma Kirundi na utakuwa kusoma Kiswahili. Hanyuma rero wa mworo arapfa.
Abamarayika bamujyana mu gikiriza cya Aburahamu. Na nyamutunzi arapfa arahambwa. Ari ikuzimu arangamiza ababazwa cyane, abona Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gikiriza cyiwe. Aratabaza ati: Aburahamu mubyeyi, ngirira ikigongwe, rungika Lazaro akoze isonga y'urutoki mu mazi amfubye ururimi, kuko nseserejwe muri uru rubeya. Aburahamu aramubwira ati: Mwana wanjye, ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho, Lazaro nawe yahawe ibibi, none amariwe imibabaro hano, nawe uraseserezwa. Mbere ukuye n'ibyo, hagati yacu namwe hariho imanga ihambaye yashyizweho kugira ngo nihagira abagomba kuva ino bakajya aho muri ntibabishobore, kandi ngo ntibaye iyo ngo bashike aho turi. Nawe ati: Ndakwinginze se mubyeyi, urungike mu rugo kwa data, murungike mu rugo rwa data, mfise bene mama batanu, ubabwire uko bimeze ngo nabo ntibaze baze hano hantu ho kubabarizwa. Aburahamu aramwishyura aramubwira ati: Bafise ibya Mose n'ibyavugishwa n'Imana, nibabumvire. Nawe ati: Oyaye Aburahamu mubyeyi, ariko hajyayo uvuye mu bapfuye, nihajyayo uvuye mu bapfuye bazokwihana. Aramubwira ati: Nibatumvira Mose n'abavugishwa n'Imana, ntibokwemera naho umuntu yozuka mu bapfuye. Ndugu zangu, hivi vyote vyenye vilifikia huyu mtajiri, si ingilikuwa mfano kwetu. Ndugu zangu, mtu kwa nawaletea ujumbe mnamuona kama huyo naye iko nasema nini kila siku. Acha niwaambie, mko mnanipinga, wengine wananicheka, hakuna shida. Lakini mimi nitawaambia jinsi Mungu alinitumanaga. Nakwambia wewe ndugu yangu, wewe mwenye unajua kama uliumbiwa na Mungu, ukipenda sikiliza hii maneno. Hii maneno ikuwe na mafaa kwako. Huyu mtajiri hakuwa anajua kama atateseka. Huyu mtajiri hakuna siku aliwaza kama naye atapata mateso saa yenye Lazaro alipita game. Na niwaambie, kama unataka kujua kama jehanamu itakuwa, ingekuwa shi wote benye bashaka kufa narudia batwambie maisha yenye biko nayo huku kuzimuni wala mbinguni. Usija kama huyu masikini yeye kutoka mwa hii dunia na njara yake, Mungu akampokea. Huyu naye aliishi mu maisha ya raha. Mulisikia jinsi bilendekaga. Sio hadisi, sio vitu vya komedi, sio vitu vya ni vitu vyenye vilifikaga. Na kwa leo biko. Ujue kama matendo yote kunatenda yako wewe mwenyewe, ile wakati unatoka mapumuzi inakusindikizaga. Kama ulitenda mazuri itakusindikiza na mabaya nayo itakusindikiza. Mimi nakuja kukuambia kesho usiseme ngo mimi sikupataga mafundisho ya hapa. Mungu anatumana watu ngambo zote, baambie watu watubu. Ndugu zangu, usicheze na jehanamu. Haya nyalifikia huyu bwana nawe kesho takufikia. Mutubu zambi, mutubu zambi, mutubu zambi, mutubu zambi. Ile zambi ingisha kuwa nani kurundike si mutubu, lakini na hii masauti tunatoa kila siku ya kuambia kama Mungu alisema, Mungu alisema, mnadharau hii maneno, kesho utasikia jinsi utakuelekea. Ndugu zangu, mwokoke.
Mungu anakuwa kuangamiza watu. Kesho mtaregrete. We murozi tubu. Zambi yote mutubu. Zambi yote mutubu. Siku ya barozi wo peke. Na we murozi utubu. Ukuna niona? Tangu naanza kuleta tena butumwa ushakaza mwendo mkunuroga. Unajihangana kabisa. Mungu akuhurumie. Mungu akuhurumie. Kuko kutoka muzambi uko nakaza mwendo. Mungu akuhurumie. Ndugu zangu mtatazama kwa hii kwa YouTube. Usinizarau juu ulikuwa unanijua. Hapana. Mimi nishaokoka na nyumba yangu. Hivi niko mtumishi wa Mungu. Na wewe okoka. Tuepuke na moto. Tuepuke na jehanamu. Wakati tuwache mupumuzi tunajiona kama shijo baganje. Lakini ile wakati vile vyako vinaishi, ile mabaya yako wakati Mungu anakutoa kudunia, unajua kama ile mabaya ulitendaga itakurumiza. Baada ya jehanamu ya ukweli hataifikiemo. Mungu atuhurumie. Tubu. Huyu Lazaro na huyu tajiri akupe somo. Kesho utalia. Mungu atuhurumie. Namalizia hapo. Mungu awabariki. Asante.